Ni matumaini yangu jambo mtazamaji wa Azam TV, nitumie nafasi hii kukukaribisha katika Mshike Mshike Viwanjani, tuweze kuwa sote hapa kwa takriban dakika 30 kuangazia yale ambayo yamejiri kimichezo, na ninakusihi uwe nami hadi tamati. Balozi wa Uingereza nchini Tanzania David William Concar amefanya ziara kutembelea klabu ya Simba kwa lengo la kuimarisha uhusiano kati ya nchi yake na Tanzania katika tasnia ya michezo, hususan mpira wa mguu. Balozi Concar amekutana na viongozi wa Simba akiwemo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu hiyo Salim Abdallah Mhene maarufu Try Again, mwenyekiti wa klabu Murtaza Mangungu na ofisa mtendaji mkuu Imani Kajula. Baadaye balozi amefika uwanja wa Mo Arena uliopo Bunju na kukutana na wachezaji wa Simba wanaojiandaa na mechi ya ligi kuu ya NBC dhidi ya watani wao wa jadi Yanga itakayochezwa Jumapili uwanja wa Benjamin Mkapa.
Tunaamini hii ni athari ambayo imeachwa na mashindano ya Super Cup au Football Africa. Tunaamini kwamba milango imefunguka baada ya mashindano yale, kiasi kwamba sasa wenzetu wameanza kuona potential ambayo iko kwenye nchi yetu, na tunaamini hataishia hapa, atakwenda kwa wenzetu. Unajua, inapokuja mambo ya nchi tunaacha ushabiki mbali, tunashughulikia mambo ya nchi. Kwa hivyo tunaamini ujio wake huu utakuwa kwa faida ya nchi yetu, kwa faida ya maendeleo ya football kwenye nchi yetu. Tunaweka ushabiki wetu mbali, tuko kwenye professional things. Kwa hivyo tunaamini kabisa kwamba ujio wake utaleta faida kubwa, sio kwa timu yetu tu, kwa taifa letu pia.
Nimefurahi sana kuja hapa leo kutembelea Simba Sports Club. Napenda sana soka. I have been very impressed this morning with what I have heard about the direction of Simba Sports Club, ambition to be one of Africa's top clubs, already one of Africa's top clubs, but to be even stronger in Africa.
Nimefurahishwa sana asubuhi ya leo na mwelekeo wa klabu ya Simba na nia ya kuwa moja ya vilabu bora barani Afrika. Na tayari Simba ni moja ya vilabu bora barani Afrika, lakini lengo ni kuwa klabu yenye nguvu zaidi Afrika.
Katika hatua nyingine, balozi wa Uingereza nchini Tanzania David Concar ameitembelea pia timu ya Yanga katika ofisi zake zilizopo GSM Salama Tower Posta jijini Dar es Salaam, ambapo amepokelewa na rais wa klabu hiyo Mhandisi Hersi Saidi. Ziara hiyo ni mwendelezo wa dhamira ya Uingereza kuimarisha uhusiano wa kimichezo na Tanzania, zikiwemo klabu kubwa za Yanga na Simba.
Tunamkaribisha Mheshimiwa Balozi hapa Young Africans, lakini kama nilivyosema awali tumemtembeza katika maeneo yetu, lakini tumempitisha kwenye mradi mkubwa wa transformation ambao tunao, na kwa kiasi fulani ameuelewa. Yako maeneo makubwa ambayo tunahitaji kuimprove kuelekea kwenye hiyo transformation yetu, yako ambayo tumeshafanikiwa kwa kiasi kikubwa, na kwa ukubwa wa Uingereza kwenye mpira wa dunia, naamini kupitia ofisi yake kutakuwa kuna mambo ambayo pia sisi kama Young Africans, lakini mpira pia wa Tanzania utaenda kunufaika.
Many years in
Miaka mingi barani Ulaya na ligi kuu nchini Uingereza tumeona vipaji vya ajabu vya Kiafrika na tumeona jinsi vipaji vya Kiafrika vinaweza kubadilisha baadhi ya timu kwenye ligi kuu nchini Uingereza na kuunda msisimko, na huku pia wakitengeneza mastaa wengi.
Premier League in we've seen amazing African talent, and we've seen how African talent can transform the fortunes of teams in the Premier League and really create a buzz and excitement and some very exciting styles of play.
Tugeukie sasa ligi kuu ya NBC. Wanakino Boys KMC wameibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Mtibwa Sugar katika mchezo wa ligi kuu ya NBC uliochezwa leo jioni uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Goli pekee la KMC limefungwa na Ibrahim Elius Mao, na sasa KMC imefikisha mechi 7 bila kupoteza, na mara ya mwisho kupoteza mchezo ilikuwa ni dhidi ya Yanga Agosti 23 mwaka huu.
Ama support ile Ibrahim anakwenda kucheza Rahim Shomari akabano pale Shentembo, lakini kawa nafasi nzuri kwa Elias Ibrahim.
Baada ya mchezo kumalizika, Michael Johnson Nguli amezungumza na wachezaji wa timu zote mbili, Oscar Masai wa Mtibwa Sugar na Awesu Ali Awesu wa KMC.
Kikubwa tuseme tu mipango yetu imefeli, ndio maana wenzetu wameweza kushinda. Tunawapongeza KMC kwa kushinda nyumbani na imani tutajipanga, tutaenda kupata matokeo nyumbani.
Eneo la defense inaonekana kuendelea kuwa changamoto. Mchezo uliopita mmeshinda goli 3 na mkaruhusu goli 1, na michezo kadhaa pia iliyopita mmekuwa mkiruhusu goli mara kwa mara. Unahisi kuna kitu gani ambacho kinatakiwa kufanyiwa marekebisho kuhakikisha kwamba mnakuwa bora zaidi na kutoruhusu magoli mengi?
Ni mazoezi tu na imani tutafanyia kazi, tutazidi kulifanyia kazi mpaka itakaa sawa.
Kwanza alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo wetu salama. Mi nadhani mbinu tu za mwalimu, mbinu za walimu wa kwetu zimeweza kufanya kazi, wako haziweza kufanya kazi, lakini Mtibwa sio timu mbaya, sio timu mbovu ya kusema unaweza kuibeza. Wametengeneza nafasi, lakini Mwenyezi Mungu katubariki, katujalia, sisi tumepata nafasi ambayo tumemalizia.
Matajiri wa Chamazi Azam FC wamefanya mazoezi ya mwisho uwanja wa Lake Tanganyika mjini Kigoma kujiandaa na mechi ya kesho jioni ya ligi kuu ya NBC dhidi ya wenyeji Mashujaa FC. Taarifa zaidi na Jacob Rovilo.
Ni hapa katika uwanja wa Lake Tanganyika ambako leo Azam FC wanafanya mazoezi yao ya mwisho, kama unavyoona, kuona namna ambavyo wanajiweka sawa kuhakikisha wanawakabili vilivyo hapo kesho Mashujaa FC, ambapo msemaji wa timu Hashimu Ibwe pamoja na Lusajo, moja kati ya wachezaji wa Azam FC, wameeleza namna ambavyo wako timamu.
Sisi tumeshajiandaa kwa ajili ya mchezo wa kesho kuweza kupata point tatu, na tumekuta mandhari ni mazuri ya kuweza kuipambania timu yetu kuweza kupata point tatu. Ni ukiangalia hali ya uwanja haupo katika hali mbaya sana, ni uwanja mzuri ambao angalau mpira ni unatembea, kwani sisi hapa tumejipanga kuja kupambana kupata point tatu katika pichi hii. Kwa hiyo hatuna budi kuingia na mbinu zetu tulizopewa na walimu wetu ili kuweza kupata point tatu katika pichi hii.
Tunajua kwamba tunakwenda kukabiliana na timu ya aina gani, tunajua kwamba tunakwenda kucheza mchezo mgumu kiasi gani. Utulivu ni wa hali ya juu sana kwenye timu yetu, kwa sababu gharika inapokuwa kubwa na namna ya kuidhibiti pressure inakuwa bora zaidi kwenye kuingamua kwa kutumia akili. Wanasema matatizo ndio kipimo cha akili. Kwa hiyo tunawasihi tu na kuwaomba mashabiki wetu wa Azam Football Club ambao wako hapa Kigoma wajitokeze kwa wingi, kwa sababu na imani tangu imepanda timu yao ligi kuu hii ni mara ya kwanza pia watakuwa wanaiona timu kubwa kucheza hapa. Kwa hiyo shime wajitokeze kwa wingi, tuje tusherekee pamoja mpira wa miguu, lakini timu bora ya siku nafikiri itakuwa kwenye wakati mzuri, tukiwa tunaamini kwamba tutawapa challenge ambayo inastahili Mashujaa.
Kutoka hapa uwanja wa Lake Tanganyika, Jacob Ruviro, Azam Sports, Kigoma.
Mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC utachezwa kesho uwanja wa CCM Mkwakwani Tanga majira ya saa 1 jioni kati ya wagosi wa Kaya Coastal Union na Namungo FC. Makocha na wachezaji wa timu zote mbili wamezungumzia maandalizi yao.
Kimsingi kabisa ni timu iko vizuri, tumejiandaa vizuri kabisa. Kiakili wachezaji wetu wako vizuri kabisa, wako tayari kuelekea mchezo wa kesho. Lakini kikubwa zaidi mimi kama mwalimu kwao ni ile focus na concentration ambayo vijana wamekuwa nayo wakati wa kujiandaa katika viwanja vya mazoezi. Lakini pia lengo kubwa ni kuendelea pale pazuri tulipoishia, tuendelee pale sasa kwenye kuendelea kupata clean sheet na point tatu zaidi. So we hope kama tutacheza ndani ya pattern zetu ambazo tumejaribu kutrain katika kipindi cha mazoezi, tunategemea kabisa kupata matokeo ambayo kwa kweli kila mmoja atakuwa anayafurahia.
Tutaendelea pale tulipoishia. So mchezo uliopita tuliweza kupata ushindi, hivyo bado tunaendelea kuwaahidi kwamba wana Coast kwamba tutaanzia pale tulipoishia. Na benchi la ufundi pamoja na mwalimu wetu waliliona hilo, na wiki nzima tumekuwa tukilifanyia kazi. Hivyo basi tutegemee tofauti katika mchezo wa kesho.
Tumetoka kushinda, kwa hiyo imetuongezea confidence, lakini pia hapo hapo ndo inaweza kuwa stumbling block yetu. Kwa hiyo inabidi tuwe makini kwamba tusije tukaingia katika mchezo huu kwa kujiamini kupita kiasi. Lazima tutambue kwamba bado tupo katika safari ya kuweza kujitafuta tena. Kwa hiyo tuingie, tumpe mpinzani wetu heshima.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho ambao tunakabiliana na Coastal Union. Tunatambua ni mchezo mgumu, lakini hatuna matokeo mazuri hapo nyuma. Kwa ni mchezo ambao tumejipanga kama wachezaji kupata alama tatu, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuna imani tutatoka na alama tatu katika mchezo ambao wa kesho.
Huu ni Mshikemshike Viwanjani, bado yapo mengi kuyafahamu, lakini kwanza tupate mapumziko mafupi. Huu ni Mshikemshike Viwanjani, bado upo nami Akida Kilango. Timu ya JKT Queens inaendelea na maandalizi ya mwisho kabla ya kuondoka kwenda nchini Ivory Coast kushiriki ligi ya mabingwa Afrika kwa wanawake itakayoanza Novemba 5 mwaka huu. Ofisa habari wa timu hiyo Masau Bwire amezungumzia maandalizi yao na maandalizi ya safari kwa ujumla.
Kikosi cha wachezaji 21 na viongozi 7 wataondoka hapa kuelekea Abidjan kwa ajili ya mashindano hayo kule nchini Ivory Coast. Kwa taarifa hii, lengo na dhamira yetu ni kuhakikisha kwamba tunapata sapoti kutoka kwa Watanzania, kwa sababu JKT Queens inaliwakilisha taifa, inabeba bendera ya taifa kwenda katika mashindano hayo. Lakini pia ukanda huu wa CECAFA tumekuwa tukifanya mawasiliano na viongozi wa CECAFA. Jana nimepokea simu kutoka kwa afisa habari wa CECAFA ambaye yuko kule nchini Uganda akitaka kujua ni lini timu yetu inaondoka na inaendeleaje. Hii ni kuonesha kwamba ukanda wote wa CECAFA unaitazama JKT Queens kama timu ambayo inakwenda kupambana kwa ajili ya ukanda wote wa CECAFA.
Wito umetolewa kwa walimu na vyama vya mchezo wa baseball nchini kuunda klabu zitakazohamasisha kwa vijana na wanafunzi wa shule za msingi na sekondari ili iweze kufahamika na kuingizwa kwenye mitaala na mashindano ya UMISETA na UMITASHUMTA. Taarifa zaidi na Innocent Alois kutoka Mwanza.
Ni mafunzo ya mchezo wa Baseball 5. Takribani walimu 20 wa msingi na sekondari wananolewa hapa.
Lengo kubwa ni kuwapika walimu 120 hadi kituo cha mwisho ambacho tutaendelea kutoka hapa ni Arusha, Dodoma, Dar es Salaam na Pwani pamoja na Zanzibar.
Lengo si tu kukuza mchezo bali kupata wawakilishi kwenye michuano ya kimataifa.
Lengo ni kupata walimu ambao wataenda kuibua vipaji vya wachezaji ambao watashiriki mashindano ya Olimpiki 2026 ya vijana chini ya miaka 18, lakini pia kupata vijana au timu ya taifa ambayo itafuzu kombe la dunia mwaka 2024.
Matarajio ni mengi.
Kwa sasa hii 5 baseball ni rahisi zaidi kuchezeka popote, kwa sababu unaweza kucheza hata ndani ya darasa, unaweza kucheza uwanja wote wa basket, wa volleyball.
Ni fursa mojawapo ya watoto kuweza kufanya vizuri kwa sababu kwanza ni non-gender selection, yani wanacheza watoto wote wa kike kwa wa kiume kwa wakati mmoja, lakini pia una uwezo mkubwa sana wa kupata fursa kwenda kucheza nje, na wakati huo wakipata fursa ya kusomeshwa na ajira pia vile vile.
Kizito Bahati ni afisa michezo wilaya ya Ilemela.
Sisi kama serikali tunatoa maelekezo kwamba vyama viende vikaanzishe vilabu ambavyo vilabu wataweza kuwatumia hawa walimu kama makocha kwenye vilabu vya mtaani kwa kushirikisha wanafunzi walio ndani ya shule na walio nje ya shule.
Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Timu ya taifa ya soka ya wanawake ya Tanzania Twiga Stars imetinga hatua inayofuata ya kuwania kufuzu michuano ya Olympic 2024 ambapo usiku huu imeibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Botswana na kusonga mbele kwa ushindi wa jumla wa magoli 3-0 kutokana na ushindi wa magoli 2-0 iliyoupata uwanja wa nyumbani wa Azam Complex. Goli la ushindi la Twiga Stars mjini Gaborone limefungwa na Aisha Masaka. Kwa matokeo hayo, Twiga Stars itakabiliana na Afrika Kusini katika raundi inayofuata kuwania kufuzu Olympic 2024.
Winifrida Gerard utua ule mpira mrefu juu, jaribu kumenyea kwao, mpira ambao bado uko kwenye maya Twiga. Winifrida anaweka pasi nzuri kwa Aisha Masaka. Hongera yake kuiona.
Tamati ya Mshike Mshike viwanjani kwa siku ya leo. Kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki kukuandalia, mimi ni Akida Kilango nikutakie uwe na usiku mwema.